Rukia Ibrahim. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi tutaanza na ule mjadala wetu rasmi ambao kama inavyozungumza kauli mbiu yetu ya vijana kwa mwaka 2019, hakikisha elimu jumuishi yenye ubora na usawa na kukuza fursa kwa wote. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na kipengele cha bajeti ya elimu na matokeo yake jinsi ilivyo. Kwanza kabisa napenda tuelewe mwenendo wa hivi karibuni katika elimu ndani ya muktadha mpana wa Zanzibar. Mabadiliko ya demografia yamekuwa makubwa na wakazi wa idadi ya watu kutoka 350,000 katika 1967 kwa laki kwa ujumla kutoka serikali. Kiasi halisi kimeongezeka katika miaka ya hivi karibuni kutoka Tanzania shilingi, yani shilingi za Kitanzania milioni 59 katika 2010 mpaka 2011 hadi shilingi milioni 90 za Kitanzania katika 2014 mpaka 2015. Na hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa zaidi ya hiyo. Katika muongo uliopita, matumizi ya Wizara ya Elimu ya Amali yamechangia takriban 16 mpaka 22% ya bajeti hiyo. Katika muongo uliopita, matumizi ya wizara hiyo yamechangia takriban 16 mpaka 22 ya bajeti hiyo ya taifa au 3.8 mpaka 4.5% ya pato la taifa. Hiyo inalinganishwa vyema miongozo ya kimataifa kwa serikali kutenga asilimia 15 mpaka 20 ya bajeti zao katika elimu na 4 mpaka 6% ya pato la taifa. Katika miaka ya hivi karibuni, usawa kati ya matumizi ya mara kwa mara na maendeleo yaliyotolewa katika miradi ya maendeleo imeongezeka na inaonyesha kupunguza fedha ya wafadhili kama baadhi ya miradi mikubwa imekuja kukamilika. Fedha za wafadhili hufanya juu ya asilimia 90 ya matumizi mazima ya maendeleo katika nchi yetu ya Zanzibar. Wakati mishahara mara zote huwa na kipaumbele na kulipwa, matumizi yasiyo ya malipo ya mishahara hayana uwezekano wa kupokea bajeti ya kamili katika Wizara ya Fedha. Katika 2014 mpaka 2015 matumizi yasiyo ya mishahara ilikuwa tu ni asilimia 68 ya bajeti ya awali, wakati matumizi ya mishahara ni kawaida asilimia 100 ya bajeti. Uamuzi wa serikali wa mwaka 2015 kufuta michango ya hiari na kutoa vitu vinavyohitajika na shule kuna uwezekano wa kupunguza matumizi ya kusaidia wazazi maskini. Lakini hata hivyo, uamuzi huu wa serikali unaweza kuwa na hatari kadhaa ya utekelezaji. Kwanza, bado shule hazina pesa kwa mahitaji stahiki kama vile huduma mbalimbali zinazohitajika katika mashule yetu. Kitu cha pili, kuna uwezekano wa kutokuwa na ufanisi katika kugawa vitu katika shule pamoja na baadhi ya kupokea zaidi au chini ya mahitaji. Hatimaye bajeti ya fedha inaweza kuwa haiwezi kupatikana au kutosha vizuri katika Wizara ya Elimu. Kitu cha tatu, kulingana na ongezeko kubwa la watoto wanaodahiliwa kwenye shule za msingi na sekondari, mahitaji nayo yanaongezeka kama vile majengo, ongezeko la mahitaji la walimu, vifaa vya kufundishia. Tukiangalia katika utoshelevu mzima wa masuala ya bajeti katika Wizara ya Elimu, kutokana na makadirio ya watu wa Zanzibar kwa mwaka 2019-2020 ambayo ilifanyika sasa 2012, ni watu 1,625,589. Inaonesha kwa kila mtu mmoja akigaiwa kipato chake atapata 354,940 katika pesa nzima ya maendeleo. Endapo bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-20 ingegawanywa kwa kila mwananchi, basi kila mtu angepata pesa hiyo kwa mwaka huo mzima, aidha iwe 2019 au 2020. Hii inaonesha jinsi gani ilivyokuwa hela haiwezi kutosheleza kwenye upande wa elimu. Kwa kuthibitisha hili, kwa mfano, kiasi cha ada inayotozwa kusoma shahada ya kwanza ya ualimu wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere ambacho kiko Zanzibar, Tanzania shilingi wanalipa kwa mwaka 1,400,000. Tukiangalia kama bajeti ambayo ipo katika kila mwananchi apewe ni 300,000, Lakini elimu ya ile ambayo ni chuo cha serikali, kwa kila mwaka wewe unatakiwa kutoa 1,100,400. Tunaangalia jinsi gani utoshelevu wa bajeti jinsi ulivyo katika masuala mazima ya elimu. Kwa hiyo ni mara tatu zaidi ya mgawanyo wa bajeti kwa kila mtu endapo bajeti ya kitaifa itagawanywa. Kwa mwaka 2019-2020 serikali kuu ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 73 milioni 300 milioni 37 na laki 4 kama fedha kwa maendeleo kwa Wizara ya Elimu, sawa na asilimia 12.72 ya fedha za maendeleo ya bajeti kuu ya nchi. Ukiangalia mwenendo wa mgawanyo wa kila mwanafunzi kwenye bajeti ya maendeleo sekta ya elimu, utabaini kuwa matumizi ya maendeleo hayataweza kumpigisha hatua mwanachama endapo bajeti ingegawanywa kwa kila mwanafunzi kulingana na kiasi cha idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa tu kwa mwaka wa fedha 2019-2020, ukiachilia mbali waliodahiliwa kuanzia mwaka wa fedha 2017-18. Mwaka 2019-20 kwenye shule za awali, shule za msingi, sekondari na advance kwa ujumla, ambao ni 1,348,000 kwa idadi, kila mwanafunzi angepata shilingi 54,000 kwa kila mwanafunzi katika mashule. Na maana kila mtu angepata 54,000 hiyo ambayo ni kwa matumizi yote ya kawaida, ambao ukiangalia kwa upana unaikuta kwamba hata kununua vitabu 7 inakuwa ni mtihani. Dhana ya maendeleo endelevu katika kuhakikisha mwananchi anapata maarifa na elimu bora inakuwa haiwezekani kufikiwa kwa kuwa hakuna kupiga hatua katika bajeti ya maendeleo kwa pamoja. Lakini tukiangalia kwenye masuala ya mishahara inachukua sehemu kubwa ya bajeti kwa asilimia 90. Kwa mfano mwaka 2014-15 serikali ililipa bilioni 70 kati ya 80 zilizotengwa katika matumizi ya jumla ya bilioni 10, zilizobaki zikaenda kwenye matumizi yasiyo ya mishahara, na hii ilikuwa ni asilimia 68 ya kile ambacho awali ilikuwa kimeidhinishwa katika bajeti ya vitu hivi. Hii ina athari kwa mipango ya utekelezaji wa shughuli. Wastani wa mishahara ya mwalimu si juu ikilinganishwa na viwango vya kimataifa, na inakadiriwa kuwa karibia asilimia 2.2 mara ya pato la taifa kwa kila mwananchi ikilinganishwa na miongozo ya asilimia 3.5. Hii inapunguza morali ya walimu kufundisha. Bado tunaona kuna haja ya serikali kuongeza bajeti katika vipengele muhimu katika kuboresha mazingira ya kujifunza na mishahara ya walimu ili kuwapatia vijana elimu inayoweza kukidhi mahitaji kama inavyosema kauli mbiu yetu, kuhakikisha kwamba tunaweka ubora na usawa na kukuza fursa kwa wote na vitu ambavyo viko sawa. Naomba niwasilishe mjadala wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kuanzia sasa naruhusiwa kuchangia. Asante sana.
Vijana mpo? Haya, nafikiri mmemsikiliza mtoa mada hapa. Yeye kazungumzia mada yake juu ya sekta ya elimu katika masuala ya maendeleo. Kwa hiyo kaizungumzia bajeti ya maendeleo ya elimu Zanzibar. Kwa hiyo tumemsikiliza alipochanganua. Sasa kitu cha msingi ni nini? Sisi tuichangie sasa, tuone je, kweli ile bajeti ni toshelevu katika masuala ya kimaendeleo ya elimu au si toshelevu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa mwasilishaji inaonekana kwamba bajeti bado ni finyu kidogo katika masuala ya harakati za elimu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningeiomba tu serikali kwamba ione umuhimu zaidi katika sekta hii ya elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ni nuru. Kwa hiyo ili uone uwe na elimu, na pia ili ufungue maisha, ina maana maisha yote yanahitaji kuwepo kwa elimu. Hata Bwana yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kama utlub ilmi walau bisin, itafute elimu japokuwa ni China. Hakukusudia kwamba China ndo kunakozalishwa elimu, hapana. Makusudi yako alionyesha kwamba umuhimu wa elimu. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuuliza, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Jibu ni la yastawi, hawalingani. Je, wanalingana wenye elimu na sio na elimu? Kwa kuonesha kwamba umuhimu wa elimu. Elimu ni muhimu zaidi kuliko ni vitu vyote duniani, maana hata ibada zetu au vitu vyote tunavyovifanya haviwezi kukubalika bila kuwa na elimu. Kwa hayo machache, mimi ningeiomba tu kwamba serikali itutengenezee umuhimu zaidi Kuipa bajeti kubwa hii wizara yetu ya elimu ili kwa ajili ya ufanisi mzuri. Asante.
Kwamba inatenga bajeti nzuri ya elimu na kuwapatia vijana ili tuweze kuendelea katika kupata elimu. Kwa hiyo kama itatenga bajeti nzuri na kuweza kuendelea katika elimu, basi vijana tunaweza kuendelea na kuvikwepa vile vikwazo ambavyo vinasababishwa na ukosefu wa vitu vya kusomea, ikiwemo ada, ikiwemo vifaa vingine ambavyo vinatumika katika masomaji.
Shule zile za ki high quality, inamaanisha zile skuli kubwa zile unakutia kuna vifaa, kwa mfano kama vifaa vya lebo, vifaa vinakuwepo vya kutosha, lakini ukiangalia skuli za mashamba, pengine lebo mzima labda niseme kuna microscope moja, na ukiangalia wanafunzi darasani wanafunzi 60, na wote wanatakiwa kila mmoja angalau ziwepo wanne kwa moja, ina maana inakuwa havitoshelezi. Kwa hiyo hiyo bajeti iliyokuwa imepangwa, mi naomba tu kama itumike inavyostahiki, so kama itumike kwa kuangalia wale maskuli ya mjini, ina maana itakuwa ule usawa haupo, kwa sababu itakuwa unaangaliwa tu wale walioko juu, lakini walioko chini wanadumazwa. Kwa hiyo bajeti.